Niliguswa, naweza nikasema nimeguswa na situation ya Chidi, na najua kwamba nimepita situation nyingi sana kwenye maisha ambazo Rashidi amepita. Lakini kikubwa kilichoniliza ni kwamba nimeshawahi kupoteza marafiki ambao nimewapenda sana, wasanii wakubwa, big icons in Tanzania. Mtu kama Albert Mangwair ni shujaa na mwana hip hop ambaye mimi sijawahi kumuona mwingine kutokea, mtu ambaye anaweza kuswitch kuimba na kuchana na ana flavor ambazo kila siku is unique to me, is something very gold, unajua. Kwa hiyo Rashidi namchukulia kama rough diamond ambayo inahitaji tu usafi, ni kama Q Chief. We just a little bit of cleaning for it to shine. Kwa hiyo nilikuwa namhurumia huruma, namhurumia, lakini pia naguswa kwamba it's all about himself. Hamna mtu wa kumlaumu, hamna mtu ambaye tunaweza kumshirikisha kwamba fulani fulani fulani. There is no one you can point a finger at. Kwa hiyo I hope kwamba Mungu atampa nguvu na ujasiri wa kuweza kusimama tena na miguu yake na kuweza kufanya hiki ambacho anafanya.
MillardAyo.com exclusive.
This is why kabla sijafanya naye ilibidi nimpe counseling, nizungumze naye sana. Na nikamwambia he's lucky. He's very lucky. So I was touched to see a lot of talents being wasted while there are people who are potential. Unajua, uzuri ni kwamba alinikuta hapa hapa ambapo tunafanya interview. Alipita na gari, mimi nilikuwa nasafisha viatu, kuna mtu anasafisha viatu pale. Unajua Unyamani ni sehemu ambayo ya watu ambao watu mbalimbali wanakuja na tuna marafiki wa kila aina. Kwa hiyo alipita tu, alipopita akaniambia bwana kutafuta. Nikamwambia mimi nipo napatikana, nimeona simu zako lakini nilikuwa naskata kweli. Kwanza nilikuwa nikaskata, lakini baadaye nilivyomuona nikaona kwa nini nilikuwa nakata. Ni kwamba alikuwa amenipa matumaini kwamba kuna mabadiliko ndani yake. Nilivyomuona tu appearance, nikaona nuru kwenye uso wake, nikasema hapana, ngoja nimsikilize. Na wakati namsikiliza nikagundua kwamba mama yake ana mapenzi makubwa sana yeye.
IOTV exclusive.
Kumpa usafiri katika hali ile ni kumwezesha yeye kutoka sehemu moja kwenda nyingine katika kazi zake. Kwa hiyo tumwambia sogea pembeni ya gari, nikaendesha mimi, tukaenda round mbili tatu mjini Koko. Najaribu kumuonesha mji wake, kumtambulisha, kumwambia kwamba huu mji ni wetu. Lakini we have allowed terrorists to come over and take over our territories. We have no one to blame. Kwa hiyo alinisikizisha biti zake kama mbili tatu, nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi nataka nimtengeneze Rashidi ambaye baada ya Dar es Salaam stand up anakuja Rashidi yule wa Dar es Salaam stand up. Hapa katikati kulikuwa na vitu vingi. Nataka the best hit out of you. Sitashiriki kitu ambacho hakitanipa mileage au hakitatusogeza tukachoreka.
IOTV exclusive.
Kwa hiyo nashukuru amefanya vizuri, ameandika, ameyagusa maisha yake. That's the most important thing. Bongo Flava is a big industry, industry kubwa sana ambayo huwezi kuizungumzia kiwepesi wepesi. Makosa ni mengi na sote tunakoseana. Unaweza ukamnyoshea mmoja labda media, au ukanyoosha ukasema labda watu wa website au ukamtaja mtu fulani alafu kesho ikakuwa affect wewe. Kikubwa tu ni kwamba katika safari ya mziki kuna vitu vingi vinatokea, kuna obstacles, kuna barriers, kuna changamoto nyingi sana kwa mwanadamu. Na ili uitwe legend au uwe mkubwa na uwe huru, ni lazima upitie changamoto na mitihani yote.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa sababu msanii mzuri ni yule anayeanguka na kusimama tena na kukimbia. So sitaki kurudisha lawama kwa mtu yoyote for my own failure. Nataka niongeze juhudi na jitihada niweze kufanya vizuri, nifike pale. Na majukumu na watoto, kuna ada zinatusubiri, kuna rents, kuna vitu vikubwa inabidi tufanye. So I don't want to point a finger at anyone. Kikubwa tu ni waweke alert watu wangu kwamba kazi yangu mpya inakuja. Nilikuwa nasubiri Eid ifike na Ramadhani, nilikuwa nafunga kujaribu kidogo kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini pia nikachukua muda huu pia kutafakari mapungufu na makosa yangu, nikasema no, this is the moment. Kwa hiyo anytime soon watu watarajie ujio wangu mpya kwa makali, au sio bana? We need some new touches in town, vitu vipya.
Vyuma wanachoka na bado na bado na nguruma, nyota sio zari, makali kama panga na kusubiri mwisho wa maneno na kuvisha kanga. Leo mimi naongea vunja kitu kaa chini, sina uoga, ninja na najiamini.
Dar es Salaam bila King Kong, it's not true. Dar es Salaam bila Chuma, we back chill, mikono juu. Wanaulize niko wapi, wambie niko ghetto na jibrandi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.